Anayoibeza yeye sawa sawa, imeshafika fainali, na akifanya masiala, mimi naandika historia nyingine mpya kwa nchi ya Tanzania na Afrika, na ambayo historia hiyo nitakayoiandika na kwenda kuiandika kwa Simba hii aliosemea mbovu, Simba ya kuungaunga, ya kujenga timu sawa sawa.
Simba ambao mnajenga timu.
Nilikuwa namwambia kila siku hapa Mandevu, Simba hii ndio inakwenda kunipa mafanikio hii ya kujenga timu. Nasema nakwenda kuandika historia nyingine mpya sawa sawa na RS Berkane, ambayo kizazi hichi hapa namwambia Mandevu, pengine sisi tufe tuwe kaburini miaka 300 ndio yeye anaweza kuchukua kombe.
Watani zenu, lakini mzee Malinyi nao wametinga nusu fainali ya kombe la Muungano pale Pemba.
Namwambia ndio saizi yake. Hiyo ndio saizi yake, kombe la Muungano, kombe la Mapinduzi, ndio saizi yake. Huko yeye ndio saizi yake kabisa huko. Sio huku. Huku aniache mwenyewe.
Kwa hata wewe mwaka jana wakati unashiriki ilikuwa ni saizi yako.
Nasema hivi, mwaka jana mimi nilipeleka timu B, kwa nilipeleka A. Mimi nilipeleka B. Mimi hata mwaka huu nimekataa yale mapinduzi, mimi siwezi kwenda. Mimi nataka kule. Target yangu na malengo yangu. Shirikisho kwanza. Sawa. Shirikisho. Nikileta shirikisho, ya hizo timu zake anazofunga 100 hata hiyo BC achukue tu. Afunge hata magoli 300, mimi wala sina shida.
Kwa mzee Malinyi unataka kutuambia sasa hivi ukishalichukua kombe ili la shirikisho utaki tena ligi kuu?
Target yangu ni kule. Kabisa, na ubingwa nampa achukue, mimi nitacheza mwakani.
Na hata hiyo mechi ya dabi tena hata asipocheza
Ubingwa tena wa nini? Mimi ubingwa nitachukua mwakani. Kwa sababu hata nisipochukua ubingwa na kwenda kwenye tayari zile namba za kunipeleka kwenye mashindano ya klabu bingwa nakwenda. Sawa, nakwenda point 82. Kafanya yeye. Kafanya yeye. Wanakalia kelele tu. Wanakalia kelele tu. Sawa sawa. Nakumbuka maneno aliyozungumza pale uwanja wa Taifa. Sawa sawa.
nani?
Marehemu hayati John Pombe Magufuli. Hayati marehemu alisema maendeleo ya nchi hii yataanza kuletwa na Simba Sports Club siku tunacheza na Kagera.
Alisemaje?
Maneno yake mwenyewe kabla hajafa. Na ndio haya sasa. Namshusha Tunisia anakwenda nafasi ya 6, naipa nchi nafasi ya 5 jana, point 82. Ukiacha ile kwangu mwenyewe nafasi ya 4. Hii kinchi. Kitu cha mchezo hicho. Nani tena anafanya chukua? Wasikalie kelele. Haya wanayofanya ya kutoa pesa sio kina Geita Gold, sio kwa kina nani, wanajidanganya. Na hivi vitimu vidogo dogo vinajidanganya. Simba huwezi kufanya fitna, fanyaje? Simba haya ni maandalizi, tuko kwenye kuiboresha timu yetu. Tunachotaka sisi tufike mbali kwenye mashindano ya kimataifa kama hivi tunavyokwenda sasa.
Unaenda sasa kucheza na RS Berkane. Mechi ya kwanza itapigwa tarehe 17, mechi ya pili tarehe 25 jijini Dar es Salaam hapa. Na tayari tulimsikia Gerson Msigwa, msemaji wa serikali, amesema uwanja wa Benjamin Mkapa upo tayari kabisa kuchezewa fainali. Kwako wewe fainali dhidi ya